Mnamo mwaka 2018 na 2019 katika nchi ya Vietnam kulitokea upotevu wa pesa nyingi sana. Inadaiwa kuwa ni zaidi ya pesa za Kivietnam trilioni 304 ambazo ni makadirio ya dola za Kimarekani bilioni 12.5. Zote zilipotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Uchumi wa nchi ukayumba na serikali ya nchi hiyo ikashindwa kukamilisha na kufanya miradi mbalimbali. Kwa ufupi, hali ilikuwa ni tete sana katika nchi hiyo, na ndipo serikali ya Vietnam ikaamua kuunda tume maalum ya kuchunguza ni nani kachukua pesa hizo na ziko wapi. Baada ya uchunguzi wa kina uliofanywa na tume hiyo, ikaja kubainika kuwa mtu aliyefanya tukio hilo ni mwanamke. Watu wengi walishangaa baada ya kugundua kuwa aliyefanya tukio hilo ni mwanamke. Tukio hili ni moja ya matukio makubwa zaidi ya ulaghai wa benki kuwahi kutokea duniani. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya mwanamke huyu. Pia tutaweza kuangalia namna alivyoweza kufanikisha tukio hilo, bila ya kusahau adhabu aliyopata baada ya kufanya tukio hilo. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwanamke aliyefanya tukio hilo anajulikana kwa jina la Truong My Lan. Alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 1956 huko Saigon katika nchi ya Vietnam, maeneo ya kusini, lakini aliishi katika mji wa Ho Chi Minh. Inadaiwa kuwa mwanamke huyu alizaliwa katika familia ya kimaskini sana, hivyo hakufanikiwa kumaliza shule kutokana na kwamba familia yake haikuwa na pesa za kutosha za kumwezesha kumudu mahitaji ya shule. Hivyo Mai Lan akaamua kuacha shule na kuanza kufanya biashara ndogo ndogo na mama yake ili kuweza kumudu gharama za maisha. Inadaiwa alikuwa akinunua vipodozi kwa bei rahisi na kuviuza kwa watu sokoni kwa bei kubwa. Aliendelea kufanya biashara hiyo kwa miaka kadhaa, na baada ya hapo alianza kununua ardhi na baadhi ya mali zake zingine. Kuna wakati chama cha kikomunisti kikaanzisha kipindi cha mageuzi ya kiuchumi kilichojulikana kama Doi Moi mnamo mwaka 1986 mpaka mwaka 1990, ambapo Mai Lan aliweza kupata utajiri mkubwa kiasi kwamba akawa anamiliki hoteli kubwa sana Vietnam. Pia alikuwa akimiliki migahawa mingi sana na biashara ya vifaa vya nywele katika jiji la Ho Chi Minh. Mnamo mwaka 1992 alianzisha na kuongeza bodi ya wakurugenzi ya Van Thi Phat Group. Hii ilikuwa ni kampuni ya mali zisizohamishika ambayo ilikuwa inamiliki majengo ya kifahari kwa ajili ya makazi, ofisi na hoteli na vituo vya ununuzi wa bidhaa mbalimbali na pia huduma za kifedha. Mpaka kufikia mwaka 2011, mwanamama Mai Lan alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri sana katika jiji la Ho Chi Minh na katika maeneo mengine ya dunia. Mwaka huo huo aliomba kibali serikalini cha kuunganisha benki tatu ambazo zilikuwa zinakaribia kufilisika. Mwishoni mwa mwaka huo alifanikiwa kupata kibali hicho. Ilipofika mwaka 2012, benki iliyotokana na muunganiko wa benki hizo tatu ikaanzishwa na benki hiyo iliitwa Saigon Commercial Bank au SCB. Hii ndiyo ilikuwa benki kubwa sana nchini Vietnam na ilikuwa na makao makuu jijini Ho Chi Minh, ambao ndio mji mkuu wa nchi hiyo. Jambo la kushangaza ni kuwa mwanamke huyu alikuwa anamiliki zaidi ya asilimia 93 ya hisa zote katika benki hiyo, jambo ambalo lilikuwa kinyume na sheria za Vietnam, kwani sheria yao ilidai kuwa mtu yoyote yule hapaswi kumiliki zaidi ya asilimia 5 ya hisa katika benki yoyote ile. Na walifanya hivyo ili kuzuia mtu mmoja kuwa na maamuzi makubwa katika benki, jambo ambalo linaweza kuhatarisha sana endapo maamuzi yake hayatakuwa sahihi. Na sheria hii ya kuzuia mtu mmoja kuwa na hisa nyingi katika benki inatumiwa na mabenki mengi duniani kote. Jambo ambalo mamlaka zinazosimamia mabenki zilifanya ni kuto kumchukulia sheria mwanamke huyu mapema pindi walipogundua kuwa anamiliki hisa nyingi kuliko watu wengine, tena kinyume na sheria. Mai Lan aliolewa na mwanaume aliyeitwa Eric Chup Napki ambaye alikuwa ni mfanyabiashara katika sekta ya mali zisizohamishika huko Hong Kong, na wanandoa hawa walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Mnamo mwaka 2018 na 2019, Mai Lan aliandaa mpango kuilaghai benki hiyo. Mpango ulikuwa hivi: mwanamama huyu aliwasiliana na mpwa wake aitwaye Truong Hue Van ambaye alikuwa na umri wa miaka 34 akamwagiza afungue kampuni 56, na kati ya hizo kampuni 52 ziwe za mafuta na 4 ziwe ni kampuni za kawaida. Baada ya kufanya hivyo, wakatuma maombi 155 ya mikopo katika benki ya SCB. Maombi haya kiuhalisia yalikuwa ni feki kutokana na kwamba hakukuwa na uhalisia wa biashara ambazo zimeombewa mikopo, lakini kutokana na nafasi aliyokuwa nayo katika benki hiyo, basi mikopo hiyo mingi ilikubaliwa, hivyo pesa ikaingia katika makampuni ambayo yamefunguliwa kimchongo. Ili kuweza kufanikisha hilo, mwanamama huyu alishirikiana na baadhi ya viongozi na wafanyakazi katika benki hiyo, na ndipo akafanikiwa kupata pesa kiasi cha dong trilioni 304 ambayo ni makadirio ya dola za Kimarekani bilioni 12.5. Baada ya kufanikiwa kupata pesa hizo zote, akazichukua na kwenda kuzihifadhi katika chumba kilichopo chini ya ardhi kwenye jumba lake la kifahari. Pia aliwahonga viongozi wengi wa benki hiyo ili kuhakikisha maombi ya mikopo yake hayafanyiwi uchunguzi ili kuweza kuficha ukweli kwamba maombi hayo yalikuwa ni feki. Swali la kujiuliza ni je, kwa nini mwanamke huyu aamue kufanya utapeli ikiwa yeye ndiye alikuwa na hisa nyingi katika benki hiyo? Inadaiwa kuwa mwanamke huyu alikuwa na tamaa ya pesa. Kama watu wasemavyo, pesa huwa haitoshi. Inadaiwa kuwa aliamua kufanya udanganyifu huo ili aweze kupata pesa, halafu hisa zake ziendelee kubaki vile vile. Inadaiwa kutokana na hisa nyingi alizokuwa nazo katika benki hiyo, mwanamke huyu alikuwa na mamlaka makubwa sana ambayo yalimwezesha kuwateua wafanyakazi na viongozi wa benki aliyokuwa anawataka, na wale ambao hakuwapenda waliondolewa kazini. Baada ya tukio hilo kutokea, hali ilianza kuwa mbaya katika nchi hiyo. Ndipo tume maalum iliundwa ili kuchunguza suala hilo, na baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina na kwa siri kubwa kwa zaidi ya miaka miwili, ikaja kubainika kuwa mwanamama huyu ndiye aliyehusika na utapeli huo. Mnamo tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2024, kesi hiyo ilianza katika mahakama huko Ho Chi Minh, huku mwanamama huyu, mumewe pamoja na mpwa wake pamoja na watu wengine 82 wakishtakiwa kuhusika na wizi huo wa pesa, huku watu 45 kati yao wakiwa ni viongozi wa zamani wa benki hiyo na watu wengine walioshika nafasi mbalimbali za kiuongozi ambao walihusika katika mpango mzima wa kuibia benki hiyo. Kifupi, kesi hii haikuwa ya kitoto, kwani waliokamatwa walikuwa ni watu wazito sana katika nchi hiyo. Hivyo ili uweze kuwaweka hatiani ni lazima kuwe na ushahidi wa kutosha. Inadaiwa kuwa zaidi ya watu 2700 waliitwa mahakamani ili kutoa ushahidi, huku kesi hiyo ikiendeshwa na waendesha mashtaka 10 na mawakili wapatao 200. Pia kulikuwa na ushahidi uliokuwa katika masanduku 104 yenye jumla ya tani 6. Kutokana na ushahidi huo mkubwa, watu wengi walipatikana na hatia, na ndipo mahakama iliamuru kuwa mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 67 kurudisha pesa hizo zote, lakini alifanikiwa kurudisha trilioni 27 tu kati ya trilioni 304. Ilipofika tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2024, mwanamama huyu alihukumiwa kunyongwa hadi kufa, lakini haijulikani ni lini hasa atapata adhabu hiyo. Washtakiwa wengine wote walipewa vifungo vya kuanzia miaka 3 jela hadi vifungo vya maisha. Mume wa mwanamama huyu pamoja na mpwa wake walihukumiwa vifungo vya miaka 9 na 17. Lakini swali la kujiuliza ni je, pesa ambayo nyingine iliibiwa zaidi ya trilioni 250 zilikwenda wapi na nani amebaki nazo ikiwa mwanamama huyu atahukumiwa kunyongwa? Baadhi wanaweza kuhisi kuwa inawezekana pesa hizo zikatembea na mwanamama huyu asinyongwe. Yote yanawezekana, lakini wacha tusubiri ni nini kitaendelea. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.